Leo mwanamume anaweza mathalan kwenda town, kwenda mjini, wakati ameshikwa na njaa akaamua kuingia kwenye hoteli fulani, lengo ni kwa ajili ya kwenda kula chakula. Wakati ule ameingia pale hotelini akaagizia chakula, anaweza kuletewa chakula na mwanamke. Cha ajabu, sheitan akampambia huyu mwanamume kupitia mwanamke yule, ikawa amempenda, amekufa, ameoza, bado kuzikwa mwanamume yule. Basi maal asafi shadid, ili aendelee kumuona yule mwanamke, basi utamkuta kijana yule kila siku anaondoka, ima ni lunch yake ama ni breakfast yake, anakwenda kwenye ile hoteli ili lengo lake amuone tu yule mwanamke aweze kuridhika katika macho yake, na siku hiyo imepita. Man huwa ash-shaytan, huyo ni sheitani ambaye kwamba ana uwezo mkubwa wa kuweza kumpoteza mwanadamu, lakini huyo mwanamke ndiyo shetani zaidi kuliko shetani mwenyewe. Kwa nini nasema hivyo? Siwatukani, bali Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Inna kaida shaitani kana dhaifa, hakika ya vitimbi vya sheitani ni vidogo, ni vidogo vitimbi vya sheitani. Ama vitimbi vya wanawake, Allah subhanahu wa ta'ala alisema nini? Inna kaida kunna adhim, hakika ya vitimbi vyenu wanawake ni vikubwa. Kwa hiyo ukiangalia sheitani ana uwezo wa kumpambia huyu mwanamume, akampambia mwanamke ambaye sio halali yake. Yawezekana akampambia mke ambaye ni wa jirani yake, akamwona ni mzuri kuliko mke wake, na yule mwanamke naye akapambiwa na sheitani mume ambaye ni wa jirani yake, akamwona ni mzuri kuliko mume wake. Ikawa watu hawa wanaendesha jambo ambalo kwamba ni la zinaa. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, jaa shar'una almutahharu biibadi rijali ghairi almaharimi ani nisa, imekuja sheria yetu ambayo kwamba ni tahara, ambayo ni safi, kuwaepusha wanaume ambao sio maharimu, kuwaweka mbali na wale wanawake ambao wanaofaa kuwaoa. Wa ibadi nisai ani rijali, na kuwaweka mbali wanawake na wanaume ambao wanaofaa kuwaoa. Lianna dhalika, kwa sababu ya kulifanya jambo hilo, ahwatu wa aslamu min alwuqu'i fi lfahishati wasuquti fi zina. Mwanamume anapokuwa na sifa ya kujiweka mbali na mwanamke anayefaa kumuoa, na mwanamke kama ana sifa ya kujiweka mbali na mwanamume anayefaa kumuoa, kufanya hivyo ni vizuri zaidi, ni bora zaidi, na ni hatua iliyokuwa salama ya kumuepusha na jambo ambalo kwamba la zinaa. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, Muhammad, waambie waumini wa kiume wainamishe macho yao wanapotembea, wahifadhi macho yao yasiangalie wanawake ambao sio halali kwao, wasiangalie vitu ambavyo sio halali kwao. Wayahfadhu furujahum, na wanaume hao wahifadhi tupu zao. Dhalika azka lahum, kufanya hivyo ni kheri na ni bora kwao wanaume hao. Inna Allaha khabirun bima yasnaun, hakika ya Mwenyezi Mungu ni mwingi wa habari kwa yale wanayoyafanya wanadamu wa kiume. Hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amri hii inatuhusu sisi wanaume tunapokuwa tunatembea, tunapokuwa kwenye kazi zetu, tunapokuwa kwenye mihangaiko yetu, tunatakiwa tuyahifadhi macho yetu, tuyalinde macho yetu yasiangalie vitu ambavyo sio vya halali.
Vitu ambavyo ni vya haramu. Tukifanya hivyo ni bora kwetu sisi, na Allah anayajua yote ambayo kwamba mwanadamu anayoyafanya. Wa kulli lmu'minat, Mtume sallallahu alayhi wasallam vile vile anapewa amri awaambie waumini wa kike, yaghdudna min absarihin, wainamishe macho yao wanapokuwa wanatembea, wahifadhi macho yao yasiangalie wanaume ambao sio halali kwao. Wayahfadhna furujahunna, na wahifadhi wanawake tupu zao. Hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kaangalie Suratu Nur kuanzia aya nambari 30 mpaka 32. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, fahadha tawjihun min Allahi, huu ni mwelekeo na huu ni mwongozo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, likulli min arrajuli wa min almar'ati, kwa kila mwanamume na kwa kila mwanamke, bighadhi basarihi amma la yajuzu lahu, kuyahifadhi macho yake yasiangalie kitu ambacho hakifai yeye kukiangalia. Biannahu atharu wa ab'adu ani sayyiati wal fawahish, kwa sababu akifanya hivyo mwanamume na mwanamke ni bora kwao wao, kuna kwenda kuwalinda na kuwahifadhi wasiweze kuyafanya mambo machafu na mambo ambayo ni mabaya.